Habari za mida, habari za asubuhi, habari za mchana na habari za jioni kwa ambao kwao ni jioni na ni mchana na ni asubuhi. Eh bwana, hii hapa ni Alobo Vibes. Na siku ya leo nimekuja kumtembelea kabisa ni kocha ambaye tunazoea kumuona kwenye vipindi vyetu vya mechi na kuja kujua maendeleo ya mechi yake. Lakini leo bwana, nimekuja kumfuata kwa vitu tofauti kabisa. Kaka, mambo ni aje?
Bana poa.
Habari za siku?
Kama kawa.
Ase Bimwara, mambo ni aje?
Ah, poa mzee baba, shwari.
Safi kabisa. Karibu kwenye kipindi chetu cha Alobo Vibes na Fact of Life.
Asante sana.
Bwana kaka Deliketo, tunaanza na wewe. Nafikiri walio wengi wanakufahamu, labda unaweza kujitambulisha kwa ambao wasiokufahamu hadi kwa sasa.
Ya naitwa Delk ambaye ndo kocha wa klabu United Dash 3, ila wengi wanazoea kuniita bonge la bwana sasa hivi kwa sababu nimejikita kwenye masuala makubwa sana ya nguo. Sasa hivi tunamiliki kampuni kubwa ya Fashion Killer. Kama mnavyotuona tupo kabisa dukani kwetu. Aya, asante.
Naam kaka nani Bimwara, mambo ni aje lakini?
Ah, poa poa mzee baba.
Hivi wewe ni nani?
Ya, mimi nahusika katika mambo ya Fashion Killer, ipo kwenye kampuni ya Fashion Killer.
Safi, tukienda na moja moja baada ya mwingine, nikianza kuna kocha pale, ulisema wewe ni mmiliki wa Fashion Killer. Unaweza kutuambiaje kazi yako hii?
Ya ebana, kama mnavyoniona mimi ni mtu simple sana, mtu makini sana. Napenda sana vijana wenzangu kama tunavyojiingiza mimi na ndugu yangu hapa. Sasa hivi tupo kwenye kampuni kubwa Fashion Killer. Kutaongelea mengi sana kuhusu mimi na kuhusu Fashion Killer, tulianza vipi mpaka tulikofikia hapa.
Naam, asante sana. Na ilikuwa kuwaje mzee mpaka umemiliki kampuni kama hii? Tokea je, ulikuwa na ndoto hiyo au ilikuwa kuwaje ulipewa urithi tu wa wazazi ambao walikuachia?
Bana, unajua tulikuanzia sisi mpaka tumefika hapa, tulianza kwenye mtaji mdogo sana uzo kaamini mpaka tumefika hapa Fashion Killer. Unajua watu tulianza tu ile kawaida, unauza nguo tu, maana au tuliishi sana Dar es Salaam mimi na bwana hapa. Kwa tulianza kazi ya winga winga tu Dar es Salaam winga. Maana nikiongelea winga tu anielewa, yani winga ni akija mtu unampeleka sehemu bana, nguo fulani kwa wapi, unampeleka sehemu nguo kwa sehemu fulani. Kwa hiyo tukaa kama hivyo, lakini mwisho wa siku Mungu aga tupa mja wake. Unajua uaminifu ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo hadi leo hii hapa Mungu akatujalia tukapata vitu kama hivi ambavyo mnavyoviona hapa, vitu vingi sana, vitu vikali. Okay.
Naam, kinyume na hapo ulivyopata hiyo mtaji na ukaanza winga winga, baada ya hapo ni mafanikio yalikuja kuja vipi? Yani je, baada ya hapo mtaji wako ule pale ulienda kwa mtu au ulijituma zaidi sana, kama vile kijana ambaye anaweza kujituma kusema kwamba mimi ni kijana ambaye anajielewa, kwa lazima nijitume kwa vitu ambavyo nafikiri kwa future za kuletea na ndoto fulani ambayo nilikuwa nataka nitimize. Kwa upande wako wewe, je, ulifanya hivyo au ilikuwa tu au mzazi alikuja kukudhaminia moja kwa moja au ulijikita kabisa kiundani?
Hamna, yani hapa hamna urisi au labda kuna mtu ndo kaja bana fanya hivi, hapana. Unajua kama nilivyoongea mimi bana, sitakuficha kitu. Nilianza na suruali 5 na t-shirt 5. Yaani kiamini mtu akinunua suruali anunua nini na t-shirt. Ndio nilianza navyo. Nilikuwa sina cha kofia, nilikuwa sina cha shati, nilikuwa suruali 5 t-shirt 5, lakini Mungu saidia tukaenda polepole mdogo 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 mpaka tumefikia hapa sasa hivi watu tuna kama suruali 100 na uchafu, t-shirt kama 100 na uchafu. Kwa hiyo ya kushukuru tu Mungu sana.
Naam, kaka Bimwara, sio rahisi sana kwa kijana ambaye anaweza kaanza na mtaji wa suruali 5 na tisheti 3. Nafikiri hadi hajamiliki vitu vya tisheti 100 na zaidi. Kwa upande wako wewe kama wewe, unaweza kaambiaje wale vijana ambao wana hofu ya kuingia kwenye kujituma, mfano alivyojituma Kadel K kocha pale? Nafikiri sio wengi ambao wanaweza kufikia malengo.
Ya, ni kusema kwamba unajua unapokuwa kijana inafikia hatua unatakiwa ujisimamie. Na katika kujisimamia unapoona mfumo wa maisha unavyoenda na wewe unatakiwa uendane nao, umenielewa? Kwa sababu kuna vijana wengi wamekaa wamedumaa. Wanashindwa kujisimamia na nini. Sasa unatakiwa ujisimamie, ujitume, uwaso. Kwa hiyo inaweza kuletea akili nyingi za kuweza kubuni kitu. Kwa hiyo kama alivyosema Mwamba hapa kwamba alianza na jinsi 5 na t-shirt 5, akitegemea kwamba atakayekuja kununua lazima atanunua jinzi pamoja na t-shirt. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira fulani ambayo alijiwekea kwamba mimi ni asu katika njia hii, nijitume na kukata tamaa, kiasi kwamba ona kwa sasa hivi amekuwa na mtaji mkubwa sana, duka kubwa sana, unaona nguo hizi hapa zimedamshi. Kwa hiyo ni mbali sana alipotoka. Ni hapo ni kwa sababu alijipa moyo zaidi sana.
Naam kaka Delkay, nimerudi kwako na muda ambao ulioanza kazi sasa hivi na umechukua muda mingapi au tuseme miaka mingapi hadi sasa?
Ya nikirudi nyuma kidogo, kazi ya winga nilianza muda mrefu hadi leo hii nikaja kupata duka. Sasa hivi kwenye duka ile hapa na mwaka mmoja miezi ya kutosha, miaka miwili nakaribia sasa hivi. Miaka miwili nakaribia, ila kazi ya uwinga nilianza muda mrefu sana. Unajua ambacho nataka niambie vijana wenzangu ni kwamba mtu kwanza lazima ujijengee future. Ujijengee future mwenyewe. Ukijenga future yako na Mungu akikusaidia, basi utatimiza ndoto zako.
Naam, ni kweli. Na tukiangalia upande mwingine wa mtaji, unajua vijana wengi sasa hivi hawezi kuanza na mtaji mdogo. Umeona, wapo pale ambao wanataka bana, mimi bila 500,000 700,000 kule mimi sifanyi mshahara wote au sifanyi biashara yote ile. Kwa kwako ndani kwako kaka Bimwara, unaweza kuwaambiaje wale vijana ambao wamekataa kuanza na mtaji mdogo, wanataka waanze na mkubwa zaidi sana, ile wana imani kwamba akianza na vikubwa ndo atapata faida nyingi sana?
Ya, inategemeana. Inategemea kwanza wewe labda ni kipato gani ambacho unacho, na kile kipato unachokihitaji, je, kwa muda ule upo nacho? Je, na unategemea utapata vipi hicho kipato kikubwa? Na kati una kidogo ambacho ndo nacho wewe, na naweza kushauri kwamba kile kidogo ambacho nacho wewe ndo unatakiwa uanze hapo hapo, kwa sababu kile kidogo ndo kitaleta kikubwa. Umeelewa?
Ya, nimeelewa sana. Na vipi kwa ushauri wako kama wewe kaka Delkay, unaweza kushauri kijana ambaye ana mtaji mdogo ni nini alifanye ili afikie malengo?
Ya kwanza ni kujituma. Unajua siku zote unaweza kuwa na kitu kikubwa lakini usijitume, na ukawa na kidogo usijitume. Ila kama una kikubwa jitume, kama una kidogo jitume. Cha muhimu jitoe, nataka nifanye kitu fulani, jitoe kwenye kitu ambacho umepanga wewe. Na lingine ni kwamba ukiwa ndo tayari umepanga future ya maisha yako muda mrefu, afu ukitaka kukifanya kile kitu chako, usikose kufanya kwa sababu ya ushauri wa mtu wa dakika mbili, kwa sababu ni kitu ambacho kifanyeje uliplani muda mrefu sana.
Na hii hapa ni Fashion Killer mzee, ngoja tuzungumzie kwanza masuala yako ya Fashion Killer pale. Naona LV, Gucci, kwa mna kampuni mengi mengi humu ndani. Na t-shirt moja au jeans moja hapa inachukua kwa shilingi ngapi? Kwa ule mtazamaji ambaye anasema mimi nimependa Fashion Killer, mna mambo mazuri, kwa anaanza kufuata moja kwa moja, na mwisho wa siku au mwisho wa nani utatuambia anwani yako wapi unakaa na wapi watakupata kiurahisi kama vile wateja wako.
Ya jinsi hapa zinategemeana na jinsi ambazo zipo pleni na jinsi ambazo ni kacha zenye michano yani, na pensi na traki, tisheti, shati, koti, yani na vesti. Vesti ndo zile mara nyingi wetu tunaita kaushi, ndo inaita vesti zile, na vesti kama hivyo. Ya unajua jinsi inategemeana na bei yake. Kuna jinsi zinategemea na bei, na bei ya shilingi 30,000, jinsi ya shilingi 30,000 sorry, na jinsi ya shilingi 27,000, na jinsi ya shilingi 25,000, mpaka jinsi ya shilingi 20,000 inayo hapa Fashion Killer. Kwa hiyo ni wewe tu kipi unakitaka. Na shati za bei ya shilingi 22,000, kuna shati za 18,000, na kuna tisheti za 20,000, kuna tisheti za 17,000. Kwa hiyo zinatofautiana bei tisheti zangu, yani nguo zangu zinatofautiana bei. Kuna koti za shilingi 45,000, za shilingi 40,000, na koti za shilingi 30,000. Kwa hiyo ndo kama hivyo jamani, karibuni sana, tupo Fashion Killer hapa Ashtua, karibu na kituo cha polisi, sehemu moja inaitwa Mlimani City, karibu na kituo cha polisi bana. Karibuni sana, najua namba zetu mtaziona kwa Alobo TV kama kawaida. Karibuni sana wazee.
Naam, asante sana. Na mimi nakuambia kwa Mungu imani yako na ndoto zako zitimie kabisa.
Ya okay, poa sana. Sisi tunashukuru sana Alobo TV kuja kututembelea Fashion kama Fashion Killer bana, tuko makini sana, tupo na vitu vikali, yani unyama sana hapa Fashion Killer bana. Karibuni kwa wale ambao wanapenda kung'aa, Tusitafute vitu vidogo, na kati huku sisi tuna vitu vikubwa sana ambavyo mtu ukija ukigonga hivi kila mmoja anakukubali mtaa mzima, na unauliza kabisa umetoa hichi kitu wapi? Mwambie Fashion Killer H3 karibu na kituo cha polisi.
Kaka, ya neno la mwisho kwako kwa vijana ambao wanakataa kujituma.
Ni kusema kwamba vijana wajitume. Vijana wajitume, wajipe moyo, kila kitu kinawezekana. Na kumwomba Mwenyezi Mungu zaidi sana, Mungu anakubless katika zile njia ambazo unazifanya zipo sahihi, basi Mungu anakubariki hapo.
Asante sana.
Asante pia.
Bwana, kuweni na siku njema.
Asante.
Hapo ina mbaya.